To hold the assets of Kenya. Na ndio kwa sababu tunasema if we are not careful, Mumias shall be signed away and you will not know that Mumias has gone. Tunaelewana kabisa? Wataweka sahihi kama wameonyesha wanaweka sahihi za port. Sasa Mumias ni kitu gani kwa hawa? Mimi nataka niambie watu wa eneo hii, we cannot afford to be cheated. Jambo lingine, mimi nataka muangalie vizuri. Hawa jamaa wa ODM wamesumbua kijana ambaye anaitwa Tim Wanyonyi, mjumbe wa Westlands. Alikuwa ametumia pesa zake, ametumia nafasi yake akitetea Tinga na ODM, akitaka kukuwa gavana wa Nairobi. Raila amewacha Tim Wanyonyi kwa mataa, amezima ndoto ya Tim Wanyonyi, amepeana kwa Igathe. Sasa baada ya kumaliza Tim Wanyonyi, sasa hawa watu wa ODM tena wamelenga. Msifikiri hizo kesi ni za nini? Hizo kesi zinatokana kwa ODM kwa sababu ODM wanataka wazime ndoto ya Mluhya mwingine tena anaitwa Sakaja ili asikuwe gavana wa Nairobi. Sasa mimi nauliza watu wa Khwisero, watu wa Khwisero, hii ni haki kweli? Hii ni haki? Hii ni haki? Hii ni haki? Why do they want to destroy the dreams of young politicians like Cleo, like Sakaja, like Tim Wanyonyi, who come from Western Kenya? Mimi nataka niwaambie, letu haliko kule kwa Azimio, na mimi nataka nirudie, na nataka nirudie saa hii. Ziraniri hanu. Wewe mtu wa Khwisero, tuache elimu ya kitabu, tuende tu kwa ile Mungu alitupatia. Kila mtu hapa ana ile ya Mungu alimpea kwa kichwa, si namna hiyo? Wewe jiulize, ikiwa Uhuru ambaye anastaafu in 30 days time anaenda nyumbani, hawezi akapeleka MCA wake kwa Azimio, hawezi kupeleka MP wake Moses Kuria kwa Azimio, hawezi kupeleka women rep wake wa Mshomba kwa Azimio, hawezi kupeleka senator wake Wamatangi kwa Azimio, hawezi peleka speaker wa National Assembly rafiki yake Muturi kwa Azimio. Sasa wewe uliza Aseka hapa na uliza Atwoli hapa kwamba wewe Atwoli, tutumie tu ile ya Mwenyezi Mungu. Wewe Aseka, tutumie tu ile ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa huyu mtu ni president, amri jeshi mkuu, hawezi kupeleka watu wake kwa Azimio, wewe Aseka unafanya nini hapo? Na president mwenyewe hawezi peleka watu wake. Just ask yourself that one question. Enda na hilo swali nyumbani, ujiulize, if the president cannot do it, why is he forcing you to do it? Why? Huyu jamaa amewacha Tinga kwa mataa. Uhuru amewacha Tinga kwa mataa. Aliniambia tukiwa Sagana kwamba yeye akiretire anataka waretire na Raila. Na mimi nikasema ni mchezo. Nikafikiri ni mchezo. Nikapima. Alisema atapeleka Raila kwa mlima. Ataenda aongee kwa mlima Kenya, abadilishe Wakikuyu wote, abadilishe Wameru, abadilishe wale wote.
Waingie kwa mrengo wa Azimio. My friend, mimi nataka niulize watu wa Khwisero. Mimi nataka niulize watu wa Khwisero. Tukitumia ile ya Mwenyezi Mungu, imebaki mwezi moja na Uhuru hajawahi kupeleka Raila kwa Mlima Kenya hata siku moja kumtetea kura yake. Amemwacha kwa mataa ama hajamwacha kwa mataa? Amemwacha kwa mataa ama hajamwacha kwa mataa? Si amemrusha? Si amemrusha? Juzi amesema akiwa pale ati wewe ita mkutano, mimi nataka nikuje, yeye akiwa chairman wa Azimio. Wakati aliitisha mkutano, yeye akapanda ndege akaenda Rwanda, akawachia Raila mkutano. Akitoka Rwanda amepanda ndege nyingine ameenda Portugal. Raila ndio huyo. Sasa wewe hapa, hata wewe fanya hesabu yako, fanya hesabu yako. Mount Kenya yote iko kwa Kenya Kwanza, Rift Valley yote iko Kenya Kwanza. Haya, ukienda kule Ukambani, wakina Mutua wako Kenya Kwanza, tumepasua Ukambani. Ukienda kule Coast, yule ambaye alikuwa akitoa kura nyingi sana Coast, sio Joho, anaitwa Kingi, kwa sababu ukienda kwa population statistics, Kilifi ndio the highest population. Governor, ngoja kidogo na bubuleza. Governor Kingi yuko Kenya Kwanza. Ukienda kule North Eastern, umeona watu wa Azimio wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Hatukukuwa huko, wanachapana wenyewe. Mumeenda Kisii, wanaanza kuchapana wenyewe. Tumepasua. Na hapa Western tumeshikilia, Kanoti ameshikilia, Malala ameshikilia, Mudavadi ameshikilia, Wetangula ameshikilia, wote tumeshikilia. Hawa jamaa hawana lao hapa. Na Nairobi tumepasua. Kwa tikiti ya Kenya Kwanza, Muluya ana nafasi kukuwa gavana wa Nairobi kwa tikiti ya Kenya Kwanza, lakini kwa tikiti ya Azimio hakuna letu, ametupwa nje. So my friends, dada na mama wa hapa, dada na vijana wa hapa, I am speaking to you passionately. Moroma kumunyi numoyo gwos nimbora ndi munya mwene wa Gatundu aziza yengo mweri 9 na naje yengo aziza yengo numusakuru mutende witu yahandi uyu nazia na urazi. Tunaelewana? Kwa hivyo tarehe 9 tujitokeze kwa wingi. Kura ya kwanza iwe ya William Samoei Ruto president. Tunataka tupigane na hii gharama ya uchumi. My friend, for the first time bei ya unga imezidi bei ya sukari. Bei ya mafuta imeharibika. Kila kitu kimeharibika kwa sababu hao jamaa wameiba pesa, wamepora Kenya. We have to get them out. Baziengo. Bazingo. Kwa hivyo mimi nawaambia tusibahatishe. Tusibahatishe. Na mimi na furaha hapa kwa sababu tunaenda pia, tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Kositany ametutembelea, tunaenda kwa Mumias. Tuko hapa na Mama Sholei pia naye mheshimiwa kutoka Uasin Gishu. Tuko na Arunga, nimemtambua. Bishop yuko hapa. Hata Bishop tuko na yeye. Na mimi nawaomba kabisa huyu jamaa Kanoti, na wacha niwaambie, na ukweli ukweli usemwe. Nisema ukweli sahihi, nitoboe. Mimi nataka niwaambie, tukiwa Nakuru, tukiwa Nairobi, Yule mtu alikuja kwangu akishika mkono wa Aseka akiniambia, Mudavadi, simama tutetee huyu kijana akuwe mjumbe wa Khwisero. Alikuwa Kanoti, ndio alileta Aseka kwangu, akasema tusaidie Aseka akuwe mjumbe hapa. Na wakati huo Kanoti akanieleza kwamba huyu ni kijana ambaye atasimama na sisi, atasimama na wewe, hawezi kugeuka. Na mimi nikasema basi, wacha tuungane tumsaidie huyo Aseka. Tukamsukuma. Sasa tumefika pahali tuliko, hiyo ni yake. Kila mtu ana hiari yake. Lakini yule alimleta ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa mimi niliambia Kanoti, kwa sababu mambo yameonekana hivi, huyu jamaa ambaye ulitetea inaonekana amechukua mkondo mwingine, basi wewe sasa chukua hiyo nafasi uende ukasimame pale. Ile ajenda tulikuwa tumeanza ya kuhakikisha kwamba tukomboe eneo letu kutoka kwa hiyo minyororo ya kukua wale ambao nafikiri tunafanyia watu kazi, wache sisi wenyewe tujitetee. Na mimi nawaomba msaidie Kanoti apate kura, kwa sababu yeye amesimama imara na MCAs wetu wote wa Kenya Kwanza, ili tusimame tubadilishe Kenya hii. And I am telling you, ladies and gentlemen, wachana na hizo opinion polls za porojo. Mimi nimewaambia tu kwa kiwazi, nimemwambia tutumie ile ya Mwenyezi Mungu, tufanye survey vizuri katika Kenya hii. I am telling you that the victory of Kenya Kwanza is going to be so huge. It is going to be so huge. Mpaka hawa jamaa wakifikiri they can rig, they'll realize they cannot rig even a single vote. Na kama Uhuru anafikiri mimi nasema uongo, aje hata hapa, and he can even speak where he is speaking. Akanushe, akanushe kama hakuniambia kwamba wakienda retire wataenda na Raila. Mimi sifichi. Sizi ni runinga, sizi ni TV. Sana nisikia sana makachero wake hapa ananisikia. Mr. Uhuru, can you confirm or deny? You told me and you told us that when you retire on the 9th of August, you are going to retire jointly with Raila Amolo Odinga. Uhuru, can you confirm? Because you told us it is going to be a joint retirement package. A joint retirement package. That is what you said. If I am lying, you can hear me. Respond if you did not say that there shall be a joint retirement package. One for you and one for Raila. Nyasaye mulindigo. Murakukonya. Hebu nione wale atatusaidia. Asanteni sana.